Kula ilikuja bila backup generator. Na backup generator, kama tungekuwa na backup generator tungeendelea naye, hatuna shida, hatungekuwa na shida ya stima, lakini tungeendelea na the backup generator ili yahifadhi hii maziwa yenye iko hapa. Kuna maziwa mingi, watu wengi wamekuja wanataka wamwaga maziwa, so about nimerudisha 5000 liters kutoka sehemu za Ilmotiok, kutoka sehemu za Longisa, wanatuletea maziwa hapa. So nimerudisha sababu hatuna mahali tutaweka.
Karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa za KTN Leo, Kurunzi ya Leo, ambapo tunajadili masuala ya kipengee cha 37 cha katiba kuhusiana na maandamano. Hayo yote ni katika muda usio mrefu. Kwanza tupate makuu ya leo. Familia za waliouawa kwenye maandamano zaomboleza huku polisi wakitisha kufyatua risasi zaidi kukomesha vurugu za maandamano. Aidha, maafisa wa ubalozi watoa wito kwa serikali kuanzisha uchunguzi dhidi ya maafisa wa polisi waliotumia nguvu kupita kiasi. Viongozi mbalimbali watuma risala za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa makao Soita Shitanda. Mwanasiasa huyo ambaye aliwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Kakamega amefariki baada ya kupambana na maradhi ya kisukari kwa muda. Daktari Fred Matiang'i awarai walimu wakuu kufanikisha maagizo mapya shuleni ikiwemo kusitisha hafla za maombi muhula wa tatu. Wakuu wa shule za taifa waahidi kutekeleza maagizo hayo yanayodaiwa kuwa mojawapo ya njia za kukabili wizi wa mitihani. Moja kwa moja basi tuingie kwenye mahojiano yetu ya leo ya Kurunzi ya Leo, tukiwa tunajadili maswala ya maandamano humu nchini, na mgeni wetu studioni yuko katika studio zetu za katikati mwa jiji la Nairobi, wakili Steve Mogaka. Asante sana kwa kufika katika studio zetu hii leo.
Shukran.
Kwanza kabisa tuendelee na kile ambacho tulikuwa tumeanza nacho katika awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo. Je, wananchi wanatumia visivyo ama wanatekeleza visivyo haki yao kama ilivyoratibiwa kwenye katiba?
Naam, ndiyo wananchi kadhaa wanatumia vizuri kipengele cha 37 kwa kufanya maandamano ya amani na kujieleza, hasa kuonyesha ghadhabu yao kwa jinsi usimamizi wa kura umetekelezwa katika nchi ya Kenya. Lakini ndiyo kuna baadhi ya wananchi ambao wametumia vibaya hicho kipengele kueneza uharibifu na kujiendesha kwa mienendo ambayo inavunja sheria. Kipengele cha 37 ni kipya katika katiba ya Kenya kwa sababu hapo mbeleni maandamano hayakuwa halali. Na tunasema labda sasa tunaanza kutekeleza kipengele cha 37 na ndio tunataka wananchi wa Kenya wote waimarike katika kutekeleza uhuru wao wa kuandamana. Ndiyo sababu sheria za Kenya zinahamasisha kikosi cha polisi. Ndiyo sababu mwananchi anayetaka kuandamana anaelezwa aeleze ama apeane ilani kwa polisi wetu, ilikuwa wapeane mwelekeo na security ambayo inatakiwa katika utekelezaji wa maandamano ama nia ya kujieleza kulingana na kipengele cha 37. Ubaya tulio nao, mtangazaji mwenza, ni kuwa viongozi wanafanya wananchi wanajihami na mawe na silaha wanapoenda katika maandamano. Na pia tumeona kikosi cha polisi kikitumia nguvu kushinda zaidi ile ya wanaokubaliwa kutumia katika utekelezaji wa kazi yao. Kazi ya polisi ni kufacilitate maandamano, sio kukabiliana na kuattack na kuassault wale ambao wanahusika katika hiyo maandamano. Na
Bwana wakili, kama unaweza kutueleza kidogo, kuna wale ambao wanahisi kuwa haswa kutokana na kauli ya idara ya polisi kuwa Polisi wana haki ya kutumia silaha zao wakati ambapo wanahisi kuwa maisha yao pia yako hatarini, lakini kuna wale ambao watasema ukilinganisha risasi na mawe ni vitu viwili tofauti. Kuna kimoja ambacho kinaweza kuwa na kingine watazamaji wanahisi kuwa hakiwezi kutoa uhai. Je, ni sawa kwa polisi kutumia haki yao pia katika kutumia silaha zao kwenye maandamano iwapo wanahisi kuwa maisha yao yamehatarishwa?
Asante. Polisi kazi yao ni kulinda maisha na mali ya Wanakenya, na ndio wanaruhusiwa kutumia nguvu inayostahili kushika mshukiwa ambaye ameonekana anajaribu kuvunja sheria. Lakini si ukweli eti kuwa sheria inaruhusu polisi yoyote kutumia risasi, kutumia bunduki ama silaha yoyote ambayo iko mikononi mwake kuumiza mwananchi ambaye ana silaha sambamba na ile aliyonayo. Na ukiangalia historia ya hii maandamano, ni polisi ambao wameonyesha harassment na assault na kupiga wananchi. Ndio wananchi ambao wanafanya maandamano wameamua kujihami in self defense. Lakini la maana ni kuwa polisi haruhusiwi kutumia nguvu zaidi ya ile anayostahili kutumia kuarrest yule mshukiwa ambaye anaonekana anavunja sheria. Lakini picha tunazoona ni za polisi wanakimbisha na kushambulia waandamanaji ambao wanatoroka tear gas, na wanajikuta mikononi mwa polisi ambao wanawashambulia. Tumeona polisi wakishambulia mwananchi ambaye amesalimu amri, amelala chini, na hiyo sio kisheria kabisa. Hiyo ni unyama ambayo wananchi wa Kenya wanatakiwa kulaani kwa njia zozote zile.
Bwana wakili, iwapo maandamano kunradhi, iwapo maandamano yatafuata sheria, yani hatuoni kuwa polisi wanakuja katika maandamano na zana za vita tukisema, na pia wananchi hawabebi mawe. Je, hatua za kisheria zinazostahili kufuatwa kutekeleza matakwa ya wananchi kwenye maandamano ni gani?
Sheria zinazotakiwa, mtangazaji, ni kuwa maandamano haya si maandamano ya kawaida, ni maandamano ya siasa ambayo yako na interest nyingi. Haya sio maandamano ya kwanza kufanywa katika nchi ya Kenya. Ukiona hata hizi sports tunafanya heart to heart run, ukiona mascouts wanatembea barabarani, ukiona human rights organization, civic NGOs wakifanya maandamano, hayo ni maandamano ambayo yamefanywa katika nchi ya Kenya bila kuona uharibifu wa mali na mauaji vile ambao tumeona. Na ni ajabu kuwa polisi badala ya kutekeleza mwelekeo ya kuonyesha waandamanaji jinsi wanavyostahili ku express themselves, polisi walichukua msimamo eti kuwa haya maandamano si halali, na wakatoa vitisho eti kuwa utakapopatikana katika maandamano utaangamia. Na kweli walitekeleza hiyo threat na kushambulia na kuumiza waandamanaji. Hiyo si sambamba na kipengele cha 37 na si sambamba na ile sheria ya polisi ambayo inatakiwa kuleta policing. Kwenda mbele, huenda ikahitajika eti bunge libuni sheria ya kusimamia mwelekeo ya kufanya maandamano, kwa sababu saa hizi ni hicho kipengele cha 37 peke yake kilichoko, na mpaka saa hizi wananchi tu wanafanya maandamano vile wanataka. Na viongozi samahani, viongozi wameelekeza pia viongozi wao ama wafuasi wao kuprovoke police. So saa hizi both the police na waandamanaji kadhaa wanavunja sheria, na inatakiwa sheria za Kenya zifuate wale polisi ambao wamevunja sheria sambamba na wale wananchi ambao wanatumia vibaya uhuru wao wa kuandamana.
Naam, wakili, labda unaweza kutueleza jukumu la kuhakikisha kuwa wale wanaandamana hawaji na silaha kwenye maandamano ni la nani?
Jukumu ni la kila mmoja. Mwandamanaji, I mean, wale wameandaa maandamano Wana jukumu ya kuensure wale waandamanaji wasikuje kufanya uhalifu katika hiyo maandamano. Pia ni jukumu la polisi, na kama tungekuwa na polisi ambayo wako proactive, mahali maandamano inaanzia ndio wanatakiwa kwenda kufanyia wale waandamanaji search, kujua eti kuwa hakuna mwandamanaji ambaye ako na mawe, hakuna mwandamanaji ako na sheria. Na kazi ya polisi basi itakuwa ni kuelekeza waandamanaji katika zile streets ambazo zimekuwa reserved ya kufanya hiyo maandamano, na wawaelekeze na magari zao wafanye maandamano na wamalize na waelekee kwao. Lakini sasa ubaya ni kuwa polisi wanangojea, wana ambush waandamanaji barabarani na wanakuja na arms na tayari wametangaza wanaenda kushambulia waandamanaji. Ndio sababu waandamanaji pia wamesema kama ni hivyo basi tutajihami na mawe, tutajihami na silaha. Hiyo ndio sababu hiyo maandamano tumeona juzi juzi inaleta maafa na inastahili kila mtu ajiangalie. Tuwe na waandamanaji ambao ni waandamanaji wanaotii sheria, na pia tunataka kuona polisi wetu waki exercise a lot of restraint, no, wasiprovoke one another katika utekelezaji wa hii kipengele cha 37.
Wakili, kuna wengi ambao wametoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi dhidi ya maafisa wa polisi ambao ndio wanasemekana waliwaua waandamanaji watatu katika kaunti za Kisumu na Siaya. Je, wale polisi ambao walipigwa mawe na kujeruhiwa, ni jukumu la nani kuhakikisha kuwa waliotekeleza vitendo hivyo wanachunguzwa na kuchukuliwa hatua?
Uchunguzi wa uhalifu wowote uko kwa mikono ya polisi, na ndio sababu pendekezo langu lingekuwa polisi wanastahili kuwa na polisi, maafisa wa polisi ambao hawana uniform, ambao wako katikati na wale waandamanaji, ambao wana record na kumonitor ni nani mhalifu kati ya wale waandamanaji. Ikiwa mwandamanaji yoyote ama mhalifu yoyote ameshambulia polisi ama amesumbua polisi anapotekeleza kazi yake, basi huyo mhalifu anastahili ashikwe na ashtakiwe kulingana na sheria. Lakini kama pia kuna polisi ambao bila provocation na bila threat to life ya huyo polisi ametumia bunduki kwa mwananchi ambaye hana bunduki, basi huyo polisi anastahili kutolewa hizo uniform, ashtakiwe kwa mauaji, kwa sababu hakuna polisi ambaye anastahili hasa kufanya mauaji kwa kupiga risasi. Tear gas imetosha.
Naam, hapa kwenye arafa kuna mmoja anasema maandamano ya amani yanafuata katiba, ila polisi ndio wenye kuzua vurugu kwa kuwarushia waandamanaji vitoa machozi na kuwafyatulia risasi. Richard Gitonga kutoka Karatina anasema askari ni binadamu, ukimpiga na mawe atatumia silaha ambaye yuko nayo. Mwingine anasema polisi ni John kutoka Githu, anasema polisi ni mume, ndugu na mtoto wa mtu na ako na damu, kwa hivyo lazima haki zote ziangaliwe. Sasa tukimalizia, Bwana Wakili, kauli zako za mwisho kuhusiana na utekelezaji wa kipengee cha 37 ni gani haswa kwa kuwaelimisha wananchi kuhusu jinsi ya kutekeleza haki zao kikatiba?
Asante. Kipengele cha 37 kiko katika katiba na ni lazima kitekelezwe, na ni kipengele rasmi na mwafaka cha kuwapatia wananchi wa Kenya kujieleza, hasa kama kuna jambo lolote la public interest ambao wanaona wanastahili kutoa ghadhabu yao kwa wale ambao wanatekeleza sheria za nchi zetu za Kenya. Na ni kipengele maalum ambacho wananchi wa Kenya tunastahili kukiprotect, kwa sababu ndio tu kipengele kinaoruhusu mtu yoyote yule, awe ni mfanyikazi, awe ni mtu yoyote yule ambaye amekosewa ama anajisikia eti kuwa amekosewa ama hajapata huduma kulingana na katiba, anastahili kutumia kipengele cha 37 kufanya picketing ama maandamano. Lakini tunauliza pia wasimamizi wa polisi wafanye mafunzo kwa polisi waweze kutekeleza ulinzi mwema na kufacilitate Demonstration yoyote ambayo iliyoko. Na tunashukuru watu wa magazeti na media in general kwa kuangazia wale wahalifu, wawe ni polisi, wawe ni wananchi ambao wanabeba na kurusha mawe, na inastahili uchunguzi ufanywe na wale ambao wanaleta sifa mbaya kwa kipengele cha 37 wachukuliwe hatua kulingana na sheria. Na kwenda mbele, viongozi wetu huenda ni lazima tufikirie eti kuwa tutengeneze sheria ambayo inatoa ratiba maalum na procedures ya jinsi ya kutekeleza maandamano, na lazima tuwe na jinsi ya kufanya responsibility kwa ile uharibifu ama hasara ambayo inaweza kutokea in the process ya kufanya hiyo maandamano. Kwa sasa sisi tunaendelea kuambia Wanakenya wetu wa exercise restraint, wa exercise right yao ya kuandamana, na polisi pia wawe police safi service, wasiwe the police force ambao tumeona wakitumia force katika kutawanya wale ambao wanaandamana.
Naam, asante sana Wakili Steve Mogaka hapo akiwa anatueleza kutuchambulia utekelezaji wa kipengee cha 37 cha katiba kinachosema kila mtu ana haki kwa amani na bila silaha kukongamana, kuandamana na kukusanyika pamoja na kuwasilisha maombi maalum kwa taasisi za serikali. Ndio Kurunzi ya Leo, na baadhi ya jumbe zilizo hapa, namwona Amos Njuguna katika mtandao wa Twitter anasema la hasha, haya hawafanyi maandamano ya amani bali ni kutoa vurugu tu na kusababisha uharibifu. Mwingine hapa anajiita Kenex Mwangi anasema mbona tuzue fujo wakati tunaandamana? Katiba inaruhusu maandamano lakini ya amani. Hata hivyo anasema pole kwa waliofiwa. Katika taarifa nyingine, kikao cha sita cha bunge la tatu la Afrika Mashariki kimeanza leo mjini Arusha nchini Tanzania. Shughuli zilizotawala bunge hilo chini ya Spika Daniel Kidega ni pamoja na kuapishwa kwa Liberat Mfumukeko na kujadiliwa kwa hotuba ya mwenyekiti wa jumuiya iliyotolewa tarehe 8 Machi mjini Dar es Salaam wakati wa kikao cha tano cha bunge la Afrika Mashariki. Rajabu Hassan anaarifu.
Masuala mbalimbali juu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki leo yanajadiliwa hapa mjini Arusha katika siku ya kwanza ya kikao cha sita cha Bunge la tatu la Afrika Mashariki. Kwanza, Bwana Liberat Mfumukeko anaapa kuwa katibu mkuu wa jumuiya akichukua nafasi ya Dr. Richard Sezibera.
So help me God.
Kikao kimeanza rasmi na hotuba ya mwenyekiti wa jumuiya Dr. John Magufuli juu ya sera katika nchi wanachama iliyotolewa tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu inajadiliwa. Wabunge wanachangia katika namna tofauti wakiakisi juhudi za mwenyekiti huyo.
His message was indeed well delivered and well received by the Assembly. He really covered a number of areas of concern. The speech met our expectations.
Rushwa ni tatizo linaloendelea kutesa juhudi mbalimbali katika Afrika Mashariki, na mbunge huyo anaona ya kwamba ni muda mwafaka kutangaza mapambano kuunga mkono juhudi za mwenyekiti Dr. John Pombe Magufuli.
And he calls upon us, we in the community, that we must lead by example and follow him as a general. We can only be his foot soldiers. And today, I commit myself to this noble quest, this noble war that he is waging in the community and in the Republic of Tanzania. I give my solemn oath that I shall be his foot soldier and I will fight tooth and nail, tooth and nail, tooth and nail. I will fight with him so that our community can become whole again.
Mambo mengine muhimu yaliyojadiliwa katika kikao hiki ni pamoja na ufanisi katika miundombinu, pia kuoanisha kwa sheria ili kuwa na jumuiya imara.
We've been receiving complaints, especially in Namanga, coming from Tanzania to go to Kenya through Namanga, there is still some difficulties. I have also received difficulties. I was told there is a problem where fishermen now from Tanzania, they are actually having a court case in Kenya because of fishing in their lakes, in their sea, sorry. So this might be the lack of knowledge Or also because we have not harmonized our national laws.
Hata hivyo, mwendo wa kobe katika kushughulikia masuala muhimu ya jumuiya ni kutokana na serikali za nchi wanachama kusuasua katika kuchangia ufanikishaji.
In practice, the partner states are not honoring their commitment to this community. They are not. I'm a member of the budget which has been considering the budget of the community. There is a huge slice. None of the partner states other than Kenya
Bunge la tatu la Afrika Mashariki litaendelea tena hapo kesho hapa mjini Arusha nchini Tanzania na litadumu kwa wiki mbili. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo na pia kushiriki kwenye kauli yako. Pia shukrani za dhati kwa mwelekezi wangu Mwadime pamoja na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Wellington Nyongesa. Naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema na kuacha na kipindi cha News Sources ukiwa naye Dennis Onsarigo na James Smart. Tukutane kesho panapo majaliwa.
KTN News. Get the whole story.
So, who's involved? What's at stake? What are the numbers? Did money change hands?
Masomo ni ufunguo wa maisha. Sekta zote za uchumi zategemea elimu, kuanzia chekechea hadi elimu ya juu. Kenya imejitahidi japo vizingiti havikosekani.
Students don't set exams, they don't distribute exams.
Migomo ya walimu imekuwa jambo la kawaida nchini. Wizi wa mitihani nao umegeuzwa desturi miongoni mwa watahiniwa na